Jana nimefuatwa na wazazi. Jana nilikuwa natoka kazini, kasimamishwa njiani, si maandamano, lakini ni wazazi wana watoto wao wamefukuzwa shule. Kosa lao wamemwibia mwalimu kitu, sitaki niseme kitu gani. Watoto mabinti wanne wameiba kifaa cha mwalimu. Kwa hivyo hatua ya skuli imewapiga viboko na kuwafukuza. Sasa jamii ina discuss matokeo hayo. Watoto wetu tunataka wasome, tuambie afisa mdhamini tukawape waume. Tuambie mshawafukuza, tuambie tukawape waume. Wamekaa tena, waliponisimamisha baadhi wakaingia ndani ya gari yangu ili nisiharakishe kuondoka. Nimechoka saa 12 plus. Nyinyi serikali si mnazuia tusiwaozeshe waume? Lakini tuna taarifa wametuambia walimu wachukuliwe uhamisho waende skuli nyingine. Ndio utaratibu wenu? Yaani mtoto akiiba hapa afukuzwe aende skuli nyingine? Si hatutaki, tunataka kauli ya serikali kupitia kwako. Mpo walimu wakuu? Nikamwambia nimepokea, niachieni. Ishu hii ni pande tatu. Nyinyi waathirika, walimu kwa upande mwingine, lakini na mazingira hapa, haya mambo mnaonipa, niachieni, nipeni muda. Nipeni muda nifanye kazi. Sasa utaona kuna hatua ambayo wazazi wameshaigundua kwamba haiwasaidii watoto wao ipasavyo kwa karne ya sasa. Mtoto katovuka adabu limbani, anahamishiwa jadida. Tuko pamoja? Walimu wakuu tunaifanya, lakini imeonekana kwa sasa haina tija. Mafunzo haya yende yakatusaidie katika eneo hilo pia, problem solving ndani ya mashule yetu. Tuko pamoja? Sawa? Mkatusaidie. Nadhani au ilikuwa nikubaliane tu na wazazi kwamba watoto wapeni waume, au niridhie leteni barua tuwahamishe tuwapeleke skuli nyingine likitokea tatizo, au ni force za skuli lazima wapokeeni. Walimu wakuu mnatosha. Mambo haya kibinadamu madogo madogo yanakupitikieni, hivi ndio tunaitana na washirika wetu wa maendeleo ili kujengana. Yes. Tusichukue, tusifanye biashara ya kawaida, business as usual. Yaani mambo kawaida kawaida tu. Lazima tuweke alama ya mabadiliko. Hapa tulipo leo tuna mambo ndio baseline, tuko hivi. Wenzetu wao wametuona tulivyo, na sisi tunajuana mashule yetu yalivyo. Hebu jamani, baada ya muda tupate kitu, tupate kitu, tuseme tulikuwa hapa, sasa tumefika hapa. Nyinyi hamtafanya, lakini nakuhakikisheni wizara